Yes, ni kama wengi waliamini wasanii hawa wanne ambao pia ni maarufu na wasanii wakubwa pia Tanzania kwa upande wa kiume. Namzungumzia Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz na Alikiba, labda mambo yataenda kuwa sawa huu mwaka 2024. Na hii huenda baada ya hao wote wanne kuonekana kama vile wanakuwa na mashup fulani hivi, wanakuwa na combination fulani hivi, kunakuwa na amani fulani hivi ambayo imepatikana. Always tulikuwa tunafahamu hao wasanii ni kama wana mabifu fulani baina yao ambao pia yalikuwa yanapush muziki wa Tanzania. So juzi kati hapa tumeona Harmonize kumekuwa na peace fulani hivi ambayo inaendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz, lakini Rayvanny pamoja na Harmonize kunakuwa na amani fulani inaendelea. The same to Alikiba hivyo hivyo. So kwa upande wa ngoma ya Tetema, of course wote tunaifahamu Tetema ni moja kati ya track bora zaidi ambayo iliwahi kufanyika chini ya record label ya WCB. Kule ndani amedondoka mtu mzima chui anaitwa Rayvanny, lakini pia akamshirikisha ambaye pia alikuwa boss wake Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi ina almost streams milioni 41,532,114 kwenye mtandao wa Spotify. So baada ya mafanikio ya Tetema, of course ameweza kumuibua Rayvanny kidogo, akaamua kwa nini asitoe somo kwa baadhi ya wasanii ambao pia akipingana na jeshi la mtu mmoja ambao pia yeye anaitwa Harmonize. Na Harmonize aliweza kuposti siku ya jana kupitia Insta story yake na akaelezea namna gani ambavyo yeye jeshi lake la mtu mmoja linatengeneza kitu kimoja ambacho of course kilienda viral. So yeye Harmonize anazungumzia ngoma yake ya Single Again ambayo pia yeye aliifanya kama solo artist yeye mwenyewe. Lakini Tetema ni Rayvanny na Diamond Platnumz wote waliungana wakatengeneza featuring na wakatoa hicho kichupa au huo ubapa na ukaenda viral kinoma noma. So kwa upande wa Rayvanny yeye ameweza kusema kwamba kwenye namba au takwimu za wimbo au nyimbo duniani hakunaga mambo ya solo au featuring. So unaposema solo inabidi nyingine iwe ni band, lakini inapokuwa ni feature huo ni wimbo kama nyimbo zingine, hakuna mambo ya eti mimi nipo peke yangu. Hilo la kwanza akasema vile. Lakini ndio maana Despacito ni wimbo wa collaboration, ila una tuzo za best song, yani unashindana na mtu alioimba peke yake bila featuring. Umeona? So Insta story ya Rayvanny ilikuwa hivyo, ambao pia imedondoka dakika chache ambazo of course zimepita. So yeye aliandika hivyo, na baada ya hapo akasema Tetema ina jumla ya streams karibia milioni 100 across Spotify. Nakupa homework utajua imefikaje huko, na ndiyo wimbo namba 1. So akatoa kidogo mashup kwa waandishi na kuwapa vichwa vya habari and stuff like that. So akasema waandishi wa habari na wapa kichwa cha habari au title, Tetema yaongoza huko Spotify, au Tetema yatikisa Spotify, au Tetema imeshindikana, au Rayvanny kaongoza Spotify. Akaweka emoji za kucheka akasema zingine mtajua wenyewe. Umeona? So ametoa vichwa fulani vya titles ambazo zitampeleka yeye kihivo. So kwa upande wa Harmonize yeye aliposti masaa 17 yaliyopita na akasema jeshi la mtu mmoja. Haya, watu wa tuzo nadhani mshaelewa ipi ni ngoma kubwa 2023, maana wameposti wenyewe leo, zingine zote za zamani. Umeona? So akawatagi pale TMA, Basata Tanzania pia, lakini so akatoa shout out kwa Diamond Platnumz, Shoe was good song, lakini Single Again smash. Umeona? So yeye akaandika hivyo, na kwa upande mwingine akasema tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwara ya YouTube. Sasa of course amezungumzia upande wa ngoma ya Enjoy Jux pamoja na Diamond Platnumz ambao pia ilikuwa ni ngoma hatari kinoma noma. So ukiingia kwenye mtandao wa YouTube ina views wa kutosha, lakini kwa upande wa Spotify mpaka sasa hivi ina streams 600,000. Umeona? Ehe. Oh, no, sio 600,000, ni 6,573,822. So imekuwa hivyo. Lakini kwa hii zote zilipostiwa na according to Charts Tanzania. Of course hii hapa ni blog maalum ambayo pia inaelezea muziki wapi unaenda, ulikotoka na wapi ulipo mpaka sasa hivi kwa upande wa streams, kwa upande wa views and stuff like that, kwa wale wote waliotazamwa na vitu kama hivyo. So hawa Charts Tanzania wenyewe waliweza kuposti top 10 most streamed song on Spotify Tanzania all time. So namba 1 ikawa ni Tetema Rayvanny Diamond Platnumz, namba 2 ni Commando Mavokali African Beauty Diamond Platnumz, namba 3 Inama Diamond Platnumz na Fally Ipupa ikashika nafasi ya 4, Single Again Harmonize ya 5, Jeje Diamond Platnumz ya sita, Shu Diamond Platnumz na Cray kutoka South Africa. Nafasi ya saba Marioo Diamond Platnumz na Nio. Nafasi ya nane wa Diamond Platnumz na Koffi Olomide kutoka Congo, nafasi ya tisa hiyo. So nafasi ya 10 ikashikwa na Enjoy Jux featuring Diamond Platnumz. So hii ni kama vile mafanikio ya Tetema yamekuja kuibua Rayvanny kutoa somo kama hilo ambayo yeye ameweza kulitoa na kusema kama hamna maswala wimbo kama ni streams na views, hamna maswala ya solo artist, hamna jeshi la mtu mmoja na vitu kama hivyo. Mimi naona kama vile walitaka tu ku make attention hapo katikati, kama wanarudisha mabifu yao wanaweka pembeni, lakini naona kama bifu ndo linazidi kuibuka au ndo linaanza upya kinamna ambavyo mimi natazamia. Wewe unatazamia kinamna gani? Comment yako ni ipi? Dondosha hapo kwenye comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV, siku zote na kusihi usiache kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kutazama habari mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapo. Wananiita Mr. Code 133 Morning himself, Gator Finest, and sign out.